Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu jamaa na marafiki wote mnaofuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Bila shaka huu ni wasaa na ni wakati mwingine wa kuweza kupeana darasa zetu mbalimbali kupitia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini pia nikumbushe kwa haraka haraka, usiache kubonyeza neno subscribe unapotazama chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini pia usiache kubonyeza neno like, usiache kubonyeza neno like ili kuendelea kupata darasa zinazoendelea. Mada ya leo au darasa leo linatuambia ni namna gani au ni jinsi gani ya kuweza kumuita jini. Namna gani au ni jinsi gani ya kuweza kumuita jini. Kutakuwa kuna njia rahisi sana au njia rahisi sana nitaielekeza namna gani ya kuweza kumuita jini kwa urahisi zaidi insha Allah. Na leo nitatumia dakika chache katika video yetu hii ili kuweza kufahamishana ni namna gani, jinsi gani ya kuweza kumuita jini. Wanasema soma surati Qaaf, soma surati Qaaf siku ya Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Utaisoma mara 7 asubuhi na jioni. Siku ya mwisho, siku ya Alhamisi, watakuja majini wengi sana, watakuwa wanapita huku wanakupa mkono na kukusalimia na kukujulia hali na kukutaka zaidi kukujua ni namna gani au ni jinsi gani yale uliokuwa unahitaji wewe. Hii ni njia rahisi sana, kwani nimekuwa nikiulizwa maswali mengi. Endapo kama utafata taratibu na utakwenda na mambo mengine ya kadha wa kadha katika taratibu zake na utapata yale manukato ya kuvuta majini kwa haraka, basi itakuwa ni rahisi sana kuita kiumbe hiki au kuita majini hawa. Wanasema soma surati Kafi siku ya Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Utakuwa unaisoma mara 7 asubuhi na jioni. Siku ya mwisho ya Alhamisi watakuja majini wengi, watakuwa wanapita na kukupa mkono na kutaka kukusikiliza lile unalohitaji. Majini hao watakuja wengi siku hiyo ya mwisho. Kuna taratibu zake za kufata, aidha usile vitu vyenye roho, na siku ile ya mwisho unahitajika kufunga, lakini hii siku ya kwanza pia unahitajika kufunga, lakini siku ya pili pia unahitajika kufunga. Kuna taratibu zake ambazo utakuwa unazifuatilia insha Allah, ili iwe ni rahisi kwa upande wako wewe viumbe kukukubalia au kukuelewa na kukusikiliza kwa haraka kuja. Lakini pia kwenye upande wa nyota yako kama itakuwa ni nyepesi kukubalika na viumbe hao majini, insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi majini hao wataitika na watakuja kwa haraka sana. Nakumbusha usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii ya YouTube pendwa ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, endeleeni kufuatilia darasa nyingine zinazokuja, zitakuwa ni njia rahisi, ni njia nzuri zaidi, na zitakuwa ni njia rahisi zaidi kwa ajili ya kuweza kufaidika au kupata wasaa 1 2 3 juu ya masuala ya viumbe, lakini na mambo mengine wa kadha wa kadha na matatizo tofauti tofauti, basi itakuwa ni rahisi kwetu kupata darasa hizo. Shukrani.